Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye channel Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yaliyojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uweze kuwa unazipata. Habari zetu kama kawaida tutazianzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa, hata Nord Kivu tutafikia huko. Lakini kwa sasa tunapoongea, mapambano yanaendelea huko Minembwe kati ya jeshi la taifa na wazalendo wakipigana na kundi la M23 maeneo yanayojulikana kama Nyamabuguma. Hayo na mengine mengi ndiyo tutakuletea na tutakuelezea yale yanayoendelea katika mapambano hayo, na jeshi la taifa limetokea wapi na lengo ni lipi ambalo liweze kushambulia kundi hili la Twirwaneho pamoja na M23. Kabla tuendelee na hizi habari za Minembwe, acha tusikize huyu kisha tuelekee huko Minembwe na Goma kwenye uwanja wa mapambano. Tafadhali, nilikuwa nasema kabla tuendelee na habari za Minembwe tukiziandaa vizuri, acha tusikize huyu kisha tuende na operation ambayo inaendelea kwa sasa. Tunapoongea vita inaendelea Minembwe.
Nitawaambia kuwajulisha zaidi juu ya huku kwetu saizi, vraiment tunaona dalili haina mzuri. Hawa bwana wako wanaingia tu sana, wako wanaingia tu sana, wako wanaingia tu sana kabisa. Nasema mpaka waangalie kama watafungula Katogota tu wakamate Luvungi kwanza waangalie. Sasa watakuwa wanajisogeza sawa, nasema kama sasa hivi wanajisogeza polepole mpaka sasa watakuwa wanafika Uvira. Sasa ile kuwa nachunga chunga ndio itakuwa kutuma Uvira na kwa tombe hivi. Mimi najua kama entre lundi uwe mardi uwe dimanche, mwa hizo siku batatake niveau ya Luvungi, niveau ya nani ya Lubarika. Maki wakishakamata Lubarika, maki na Luvungi papa itakuwa inakamatika tu na CDC. Ndio pale ingekuwa palikuwa mili mwaye jua kwa penda watembele mu milima kwa palikuwa mili mwaye mubambie bale babiana bajikaze bafunge bafanye mbio watoshi. Jua nasema kama hii mwezi kishaisha kama barepuse maake bakisha barepuse tu basi na batarudi, bakisha barepuse tu najua wanaanza rudi kwa komisio. Wanasema kama bakishashindwa tu na pale Katogota wala Luvungi, bakishapambana, bakishasikia vizuri wanawazidia nguvu batakimbia, bakisha bazidia nguvu makini kuendelea hiyo siku le même jour tapita lomba msaada sana, itapita shuka mingi. Na hivi ni kweli msaada mingi na kuya mingi sana, walituma basoda ba mingi ba mingi jana tulisa inaweza kuwa plus ya 5000 personnes iliingia jana busiku yote, kwanza busiku yote, kwanza mchana wote walikuwa wanaingia mpaka busiku, balifika desert wako wanaingia. Sasa baofisier bote walikuwa huku yulu akiwa makati yetu banakuwa bakidogo, wanaanza kutasha maposti na kuwa batano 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 ndio banabakia kwa maposti. Sasa vile kule ku antenne kule position ya zamani mule Mungoma walikuwa ba mingi sana hivi, panaweza kwa palibakia 80 personnes ndio bakia muli bako intimider ba intimidation tu mingi ilikuwa palikuwa mili mwaye ukiangalia tu watabatake tena Munyangezi, wabatake na mu niveau ya Kalunga, babashushe babashushe kubashusha abo wako nao baatake. Mesa tunaenda angalia vyana vyetu vinaanza choka. Basi hapa tulikuwa na espérer batatugombola, lakini tunasema batatugombola tena, tushateseka pa bofu juu. Muombe Mungu asifike kule, bakishafika kule mutaregretter mpaka mtasa kumbi hapa iko watu ndio mko nafuata Roma za Goma, mutaregretter. Ndio ingilikuwa babiana watasikia bako souple, basi fatani aseme oh audience manini bagongane mwatashindwa shindwa watu walikusana iko ndio atapaka maneno sasa ba mingi batafuta enda mukizalendo, ba mingi banasema kama batenda mwa hiyo kazi ya huku menjia watu wako na kufa kufa tu kenyeji, watu wako kufa kufa tu kenyeji. Vraiment waambie bajikaze kabisa, bangalikia kufanya ndio vile akishafikisha sema batachunga ile malesisi Na sijui le sasa itafika bafika kuli.
Haya, kama vile tumekuambia, kuna habari zinasema ya kwamba kwa sasa hivi tunapoongea, hii ni saa 1:15 za usiku, ambapo mahali ambapo tulipo, yani masaa ya Minembwe, ni saa 12:15. Tunapoongea mapambano yanaendelea maeneo yaliyo karibu na Minembwe yanayojulikana kama Nyamabuguma. Nyamabuguma hapa ikumbukwe ya kwamba jeshi la taifa FARDC, Wazalendo na kundi la FDLR ndio wameweza kushambulia kundi la Twirwaneho na M23 wanaopatikana maeneo hayo. Wanajeshi wengi iliripotiwa kuwa wanaendelea kupanda huko Minembwe wakipitia njia ya Mboko Swima. Hapo wanajeshi hao ambao wanapitia maeneo hayo, wengi wao wanatoka Burundi, wengine katika maeneo mengine ya hapo Fizi Baraka. Wanaelekea huko Minembwe, malengo yao ni kuweza kuenda kuteka mji wa Minembwe na mji wa Rugezi na Mikenge kama walivyovipanga. Habari zinasema katika wanajeshi hao wengi ambao wameendelea kupanda milima wakielekea huko Minembwe, wengi wameweza kuwasili huku Kizura. Huko Kizura hapo ndipo wako na wanaendelea kupanga mapambano wakiwa hapo Kizura. Na katika jeshi hawa ambao wameweza kufika huko Kizura, kuna wanajeshi viongozi ambapo wanajulikana huko Minembwe, mkiwemo Kanali Katembo pamoja na Kanali Ekembe, ambapo majina hayo kwa Wanyamulenge na Twirwaneho ambao wanaishi hapo kwenye milima ya Minembwe, wakisikiza jina Katembo wanasikiza kitu kingine, wakisikiza jina Colonel Ekembe. Hawa ndio wameweza kukabiliana vikali na makundi haya ya Twirwaneho pamoja na raia wa Kinyamulenge hapo miaka iliyopita wakiwa katika Deuxième Region Militaire, ambapo walijaribu kusaidia vijana wa Kimaimai hawa wanajeshi Colonel Katembo na Ekembe kuweza kupiga kundi la Twirwaneho kuanzia mwaka wa 2017. Kwa hivyo wana historia mbaya kwa kundi hili la Twirwaneho na Wanyamulenge kwa ujumla, ambao wao wanawashutumu kuwa wameweza kujiunga na FARDC na Wazalendo na Maimai pamoja na kundi la Red Tabara na kuweza kuua Wanyamulenge na kubomoa vijiji vyao. Hawa sasa ndio wameweza kutumwa huko milima ya nyanja za juu huko Minembwe kwa sasa wakizura, na wanaendelea kupanga vile operation zitaendelea. Lengo la wanajeshi hawa ni ili waweze kupiga Minembwe ikamatwe, waweze kukamata Mikenge na waweze kukamata Rugezi. Lakini katika mapambano ya jana Mikenge imetangazwa kuwa kamanda alikuwa ameongoza vikundi hivi vilivyo vahamia Mikenge ameweza kuaga dunia na assistant wake kujeruhiwa vikali. Ndipo ilisababisha jeshi la Katembo lilikuwa limefika Rwitsankuku halikuweza kuendelea mbele baada ya kusikia kwamba kamanda ameweza kuaga huko Kipupu. Wengi walikuwa wametangaza na kusema ya kwamba Rwitsankuku kumeripotiwa mapambano jana, lakini habari za ukweli kutoka Rwitsankuku waliposikia ya kwamba aliyekuwa kamanda anayeongoza majeshi huko Mikenge ameaga dunia mapema, wameweza kusimama hapo, lakini waliendelea kurusha makombora, lakini hawakufika kwenye uwanja wa mapambano. Haya ndiyo nilikuwa nimekuandalia, lakini kabla nimalizie, acha tumalizie habari zetu huko Nord Kivu, Masisi, katika jimbo la katika kijiji cha Nabiondo kumeweza kuripotiwa mapambano makali kati ya jeshi la M23 pamoja na kundi la Wazalendo. Hapa nipo nimetamatisha yale ambayo nilikuwa nimekuandalia, nikikuombea kila laheri mahali popote ulipo na nikikutakia wikendi njema. Asante sana.